Aziz Ki pasua kichwa Young Africans. Je, anaondoka au anabaki? Ukweli ni kwamba anawapa wakati mgumu Young Africans. Kwa nami ni kujuze siri nzito iliyojificha kwa mchezaji huyu wa Young Africans. Aziz Ki kwa jina lake kamili kabisa anajulikana kama Stephane Aziz Ki. Huyu ni mchezaji anayecheza nafasi yake kama midfielder na anatoka katika nchi ya Burkina Faso. Huyu ni mchezaji aliyezaliwa katika nchi tofauti na nchi yake ya kuishi. Alizaliwa nchi ya Ivory Coast mwaka 1996, lakini yeye na wazazi wake wakiwa wanatokea katika nchi ya Burkina Faso. Kama mchezaji zipo timu nyingi alizozichezea mpaka hivi sasa, lakini akiwa katika nchi ya Burkina Faso alianza kuchezea timu inayojulikana kama Rayo, na mwaka 2015 2016 kwa maana ya msimu alichezea timu ya Sunrock do Lepe. Hii ni timu inayopatikana katika nchi ya Burkina Faso, na baada ya kutoka katika timu hiyo alikaa kwa muda kidogo bila timu yoyote. Na nikukumbushe kwamba wakati anachezea timu ya Sunrock de Lepe alicheza michezo 24 ambayo ilimpatia magoli mawili tu, na msimu wa 2017-18 alicheza katika timu ya Omania. Hapa alicheza michezo 13 na hakupata goli hata moja. Mwaka 2018 alitoka katika timu hiyo akaelekea Aris Limassol, na hapa alienda kwa mkopo. Hakuwa mchezaji wa kutegemewa na ndio maana akauzwa. Alikuwa mchezaji wa kawaida, lakini baada ya kucheza michezo mitano alipata magoli 0, kwa maana hakupata bahati ya kufunga goli. Na mwaka 2018-19 alihama timu akaenda timu ya Nia Salamina, na baada ya kucheza michezo 6 hakuweza kupata goli hata moja. Januari mwaka 2021 alisajiliwa na timu ya ASEC Mimosas. Hapa ndipo ikawa chanzo cha yeye kuja katika nchi ya Tanzania kuja kuichezea Young Africans. Aziz Ki kama mchezaji aliyekuwa akionekana kwamba ana kipaji hasa hasa anapotumia mguu wake wa kushoto vyema kabisa, alitoka ASEC Mimosas na kujiunga na Young Africans kwa msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Alitoka ASEC Mimosas akiwa mchezaji huru, akiwa free, akiwa mchezaji ambaye hana mkataba wowote, akiwa hana timu yoyote ambayo inaweza kusema kwamba itamuuza. Na Young Africans wakamchukua bila kumnunua kwa timu yoyote, kwani alikuwa hana mkataba wa timu yoyote. Baada ya kutua nchini Tanzania, mwenendo wake wa uchezaji ukabadilika, akaonekana kwamba ni mchezaji wa kutegemewa, akaonekana kuwa ni mchezaji ambaye anastahili kucheza first 11 ya kila mechi, akaonekana ni mchezaji ambaye anafunga magoli kwa kutumia mguu wake wa kushoto, akaonekana kuwa ni mchezaji ambaye Young Africans wanaweza kumtumia kama mchezaji wa kuwasaidia kupata magoli na kusaidia timu yake. Msimu wa kwanza baada ya kusajiliwa katika klabu ya Young Africans alibahatika kufunga magoli 9 baada ya kupata michezo yake kadhaa katika ligi kuu ya NBC, kwa maana ya NBC Premier League ya nchini Tanzania. Akapiga hat-trick moja ambayo aliipata wakati Young Africans wakiwa wanacheza na Kagera, huku Young Africans wakiongoza kwa magoli 5, Kagera wakiondoka na nunge ama 0. Katika msimu wa pili ama msimu wa mwaka 2023-24 hadi sasa hivi Aziz Ki amebahatika kufunga magoli 17 na ni top scorer katika wale wachezaji ambao wanagombania kiatu cha mfungaji bora. Yeye ndiye anaongoza kwa magoli akifuatiwa na mchezaji wa Azam anayejulikana kama Faisal Salum.
Huyu ni mchezaji aliyetokea katika klabu hiyo hiyo ya Young Africans, lakini katika msimu huu amekuja kukompiti na huyu Aziz Ki katika NBC League na ana hat-trick nyingine tena, Aziz Ki huyu akiendelea kupeperusha bendera ya Young Africans. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba tatizo ni nini au ni kipi kinamkuta anapokuwa ndani ya klabu ya Young Africans? Kwa nini tetesi ziseme kwamba anaweza kawakacha Young Africans akaenda ikiwezekana hata Simba kwa sababu anahusishwa nayo, au akaenda hata timu nyingine, hasa hasa timu hizi za Waarabu ambazo zinamhitaji na South Africa ikitajwa. Kumbuka kuwa baada ya kufika nchini Tanzania amekuwa mchezaji bora zaidi na timu nyingi za Afrika na zile za Uarabuni zikimtaka, na yeye kama alivyotoka ASEC Mimosas akiwa huru Young Africans nako kila wakimgusa wakitaka kumwongezea mkataba, yeye anawaambia hapana, mimi subirini tu nimalize kwanza mkataba, kwa maana mkataba utachukua muda mchache uliobaki, nimalize halafu nitakubali kusajiliwa na ninyi. Wao hawakujua kwamba ana mitego yake, kwa sababu hata alikotoka alikuwa mchezaji huru ambaye hakuwa na mkataba na klabu yoyote. Tatizo la Young Africans ni kuto kumpa mkataba wa miaka mingi wakati wakiwa wanamsajili kwa msimu wa kwanza, na sasa anakuwa huru, anaanza kuwaendesha kwa pesa anayoitaka, kwani anakuwa hana mkataba tena na Young Africans msimu huu unapoisha. Kwa mantiki hiyo, yeye anakuwa ni mchezaji wa kujiuza yeye kama yeye, wala si wa kuuzwa na Young Africans. Inasadikika kuwa anaweza akaondoka au akabaki kwa masharti magumu na pesa nyingi ambazo atakuwa ye mwenyewe anazihitaji. Fununu zinasema kuwa yawezekana mama yake akamshawishi kubaki katika klabu ya Young Africans, kwani inaaminika kuwa GSM baada tu ya mama yake na Aziz Ki kufika nchini Tanzania walimpatia ubalozi wa kampuni hiyo katika nchi ya Burkina Faso. Hasara kwa Young Africans sio Aziz Ki kuondoka, ila yeye kuondoka bila kuuzwa ni hasara kwa Young Africans, kwani kama ni wa kuuzwa dau ni la mabilioni na mabilioni ya pesa ambazo anaweza kuziacha katika klabu ya Young Africans. Huruma yake inaweza ikawasaidia Young Africans endapo Aziz Ki anaweza kukubaliana na viongozi wa Young Africans asajiliwe kwanza, wampe mkataba, waonyeshe kwamba amesajiliwa, kwamba bado ni mchezaji wa Young Africans, halafu kila timu inayomhitaji ikaja kumnunua ili aweze kuokoa mabilioni haya ambayo anaweza kuondoka nayo bila Young Africans kufaidika chochote. Ukweli ni kwamba atakapouzwa Young Africans watafaidika, lakini akiondoka bila kuuzwa ni kwamba pesa yote ambayo atapewa itakuwa ni ya kwake yeye mwenyewe. Ina maana na yeye anafahamu kwamba endapo akimaliza mkataba anaweza kuingiza pesa nyingi kuliko akitolewa kuuzwa na timu ambayo anaichezea. Mpaka hivi sasa unaweza ukaungana nasi kwa kusubscribe hapo chini ili tuendelee kuwa pamoja katika habari za michezo na stori zingine ambazo zinawahusu wachezaji wote hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.